FUSE TECH Info. DeepSeek imezua taharuki. Kwanza imeifunika ChatGPT. Ni ngumu kuamini. Mwana FUSE TECH, najua unapenda tech na mimi napenda tech. So let's get techie. I'm your techie DJ Smart 255. This is FUSE TECH hapa hapa SnS. FUSE TECH Info. DeepSeek imezua taharuki. Kwanza imeifunika ChatGPT. Ni ngumu kuamini. Imependwa sana Marekani. Ndio app namba 1 kwenye App Store ya Apple Marekani. Na cha ajabu imezinduliwa wiki mbili tu, Januari 10, ikiwezeshwa na engine ya DeepSeek V3 model ambayo waundaji wake wanasema inaongoza kwa performance za open source na inashindana na top closed source globally. Hizi takwimu zimetolewa na Sensor Tower, App Data Research Firm. Na hii ndo mwanzo model ya kwanza ya R1. ChatGPT wako 4, 5 ni model ambayo ya teknolojia juu sana, cutting edge. Na cha kushangaza zaidi ni kujengwa kwa budget ndogo sana ya $5.6 million. Yaani ukitaka kulinganisha na wapinzani wake, OpenAI wa ChatGPT juzi wametangaza funding kwa ushirikiano na SoftBank ya $100 billion. Hii achana na mabilioni ambayo tayari wamesha raise na kuchukua kutoka Microsoft na wengineo. Sasa DeepSeek imeleta mtafaruku mkubwa sana kwenye kitovu cha teknolojia nchini Marekani, Silicon Valley, ambao hutumia gharama kubwa sana kwa ajili ya kuinvest na kucreate teknoloji zao. Sasa kushindana na tech ya juu kama hii ambayo imetengenezwa kwa budget ndogo kama hivi hivi tunavyoongea, tayari thamani ya Nvidia, OpenAI, Microsoft, Google, Apple zimeshuka kwa kiwango fulani baada ya kuibuka kwa DeepSeek. Game ni kali sana. Ngoja tuone Silicon Valley watajibu vipi mapigo. Ila usishangae DeepSeek akipigwa vikwazo, ikizuiwa kwa kisingizio cha national security. Juzi tumetoka kuongelea issue ya TikTok pamoja na CapCut. Na kama dondoo tu, fun fact, DeepSeek wanatumia GPU za zamani, sio hizi latest, kwa sababu tayari wamewekewa vikwazo ya teknolojia kwenda China. Forbes wana report, US venture capitalist, DeepSeek R1 is one of the most amazing and impressive breakthrough I've ever seen. Silicon Valley venture capitalist Mark Anderson wrote in a January 24 export. So huyu ni mtaalamu ambaye ni mwekezaji katika mambo ya teknolojia, anasema DeepSeek ni moja ya teknolojia bora kabisa zenye kufurahisha na kumshangaza ambazo yeye ashawahi kuziona au kukutana nazo. Ngoja tuone mtanange unaendeleaje kati ya China na Marekani, kati ya OpenAI na DeepSeek. Ila pia hii inaweza ikawa ni dongo fulani kwa Marekani, kwa sababu Trump ametoka kutangaza bilioni 500 kwa sababu ya kuwekeza kwenye AI, na akasema Marekani ndio itakuwa kama ufalme wa AI. Alafu haijafika hata siku mbili tatu wa China wameachia mzigo. Yaani ni kama vile wanamwambia wewe tulia, game bado beach, sio kama unavyotegemea. Game ni tight, ngoja tuone. Je, Bwana Fuse, umeshaijaribu DeepSeek? Kama unatumia iPhone, dondoka kwenye App Store, DeepSeek ishushe. Kama unatumia Android, do the same thing kwenye Play Store, alafu tukutane kwenye comment section unipe maoni yako. Ila Mwana Fuse, ili upate content zote za Fuse kiwepesi, Fuse Military, Fuse X-Files, Fuse Adventure, Fuse Tech, Fuse Ndinga, Fuse Afya na zinginezo, kuzipata kwa wepesi, jiunge kwenye Fuse WhatsApp channel. WhatsApp channel ni tofauti na WhatsApp group. Hii ni WhatsApp channel. Utapata direct link ya video zote pala zinapotoka. Moja ya njia ambayo unaweza kujiunga ni kuskani hii hapa QR code, au tuma ujumbe wa WhatsApp kwenye namba hii hapa, utapata link ya kujiuza kwenye WhatsApp channel. Ila pia nitakuwa naweka link kwenye comment section. It's your techie DJ Smart 255 hapa hapa SNS. Unaweza ukanfollow on my Instagram DJ Smart 255, YouTube channel DJ SMA 255, Threads DJ Smart 255, Snapchat DJ Sma 255, TikTok DJ Sma 255. Account name yapo, lakini vile vile unaweza ukatoa simu yako ukascan hiyo ikakupeleka moja kwa moja huko. Ninakuwa na posti vitu ambavyo ni fun clip kwa ufupi, ambazo mada ambazo nazitoa, mambo yangu ya mapishi na pochopocho za hapa na pale. TikTok DJ Sma 255.
DJ Sma.
Easy. It's your techie DJ Sma 255. This is Fuse Tech, hapa hapa SNS.